Za hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, kama mnavyojua tumekabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika siku zijazo, na Mwenyezi Mungu ameitukuza mwezi huu aliposema katika Qur'ani, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi ambao umeteremshwa Qur'an, huda linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan, ubainifu kwa watu na uongofu kwa watu, ila akhir alaya, mpaka mwisho wa aya. Kwa maana Waislamu katika mwezi huo huwa wanafunga katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Na kama sisi mnavyojua au mnavyokuwa mna kumbukumbu kwamba ikifika kipindi cha Ramadhani huwa tuna majukumu mengi sana, na moja katika jukumu ambalo tunalo tulilifanya mwaka jana ni kuweza kuwapatia futari watu wasiojiweza na mayatima 300. Tuliweza kuwalisha watu 300 mwezi mzima wa Ramadhani, walikuwa hawana shida ya futari na hali zao zilikuwa ni ngumu mno. Kwa hali ya kawaida, wewe unafuturu, unamwaga chakula, wewe ambaye familia yako mnakaa kwa pamoja, mnasherehekea Ramadhani, mnafunga Ramadhani na Allah amewajalia riziki, lakini kuna mwenzako amefunga ile Ramadhani anafuturu. Mimi nimeshuhudia kipindi mwaka jana tulipokwenda kupeleka michele labda na mafuta, nimeshuhudia familia watoto, mtoto na miaka 11 na mmoja na miaka 14 na mama yao. Hawa ni mayatima, mama yao nimwakuta wanafuturu tende kwa maji. Hebu angalia, mtu anafuturu tende kwa maji, ni sawa, ni Mungu alitujalia, lakini angalia ule umri wa wale watoto, na usiku anatakiwa apate futari, asubuhi amke tena nafunga. Kuna watu wanapata shida sana katika masala ya futari. Kwa hiyo tukafanya juhudi mwaka jana, walilahi alhamdu, tukapata watu 300 kuweza kuwafuturisha ndani ya mwezi mmoja. Hawakuwa na shida ya mkaa, hawakuwa na shida ya mchele, hawakuwa na shida ya mafuta, hawakuwa na shida ya kitu chochote. Na tulifanya hivi katika watu wa nchi mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalipa wale ambao waliofanya sadaka ile, na insha Allah ikiwa wako hai, basi Mwenyezi Mungu awaondoshe mabalaa na wape kheri walichokitanguliza kwa Allah, basi insha Allah watakikuta. Kwa hiyo nimetaka leo kuwapa fursa ndugu zangu ambao Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Familia hizi zipo na zinahitaji kuingia katika funga. Tumebakisha karibu siku kidogo tu kama mwezi au siku 28, siku ndogo tu kuingia katika Ramadhani. Tuanze kuchangishana kuanzia sasa hivi, tuanze kukusanya michango ili mradi tuweze kuwafikia wale walengwa ambao tunao, maanake tunao majina yao na tunawajua, hali zao ni ngumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimfuturisha mtu ni kama unafanya kheri iliyokuwa haina mpaka ndani yake. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya kidunia ambayo Mungu amekupa. Tunajua Mungu amekupa dala 100, amekupa dala 200, amekupa dala 300, amekupa dinari moja, dinari mbili, amekupa Tanzania shilingi 5,000. Basi tushikamane katika hili, tutoe sasa hivi. Tunakusanya michango kwa namba yangu inayopita hapo kwa ajili ya kufanya jambo kubwa ambalo ndugu zetu na hawa waingie katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa hawawazi tena iftari na kheri kubwa inapatikana, ili rafaaka as-sawmuka ila sama, ili saumu yako izidi kwenda kwa mbinguni mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi toa sadaka hii ili mradi Mwenyezi Mungu atakufanikisha. Kwa hiyo nikasema leo niwatangazie watu wote ambao waliofanya mwaka jana, watakaofanya mwaka huu kutoa sadaka hizi. Sadaka tumeanza kupokea kuanzia leo. Baada ya klipu hii, basi inshallah tuma 5,000, tuma 50,000, tuma dala 100, tuma dala 200, kwa sababu ya watu hawa, na wapo. Sisi hatupendi kuonesha watu. Ukitoa sadaka sawa, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu. Mtume anasema mtu bora ambaye atakaye toa sadaka alafu usijue mkono wake wa kulia kilichotoka mkono wake wa kushoto kilichotoka mkono wake wa kulia. Ina maana sadaka unakuwa unaificha. Haiwezekani tena sadaka umeitoa unachukua makamera unawapelekea pale, mewaona hawa maskini nimekuja kuwaletea. Ile ni si vizuri katika Uislamu. Kwa hiyo tunafanya Sisi ambao tupo mashehe tunakwenda tunaweka sadaka waliuminu bi, tunaamini na watu wanatuamini, sababu kilichotumwa kinafika. Kwa hiyo inshallah leo napenda kuambia michango inapokelewa, na vile vile tunaanzia vipi hii michango ambayo tunaanza kuipokea kuanzia leo kwa ajili ya hii Ramadhani. Jumamosi hii nawaalika uzinduzi wa sadaka hizi utakaofanyika hapa kituoni kwetu Vikindu Magogo Matatu. Tutazindua uzinduzi mkubwa wa sadaka hizi na tutafanya dua kubwa kuwaombea wale watakaoingia katika sadaka hii na watakaokuja kutoa sadaka hii. Kwa tutafanya dua, kwa natangazia watu wa Tegeta, watu wa Kawe, watu wa Kigamboni, watu wa sijui Temeke, watu wote tuje kwa wingi siku ya Jumapili katika dua kubwa ambayo itafanyika hapa ofisini kwetu, lakini lengo letu ni uzinduzi wa sadaka hizi. Kwa hiyo watu wote waje, una 5,000 yako, una 2,000 yako, na wewe njoo nayo uweze kuitoa, na wale ambao wako nje tutapokea kuanzia leo. Lakini uzinduzi wa sadaka hii tunaifanya ofisini kwetu, tunafanya dua kubwa, tunamwalika kila mtu aweze kuhudhuria na familia yake biidhnillahi tabaraka taala. Na kila tutakapofanya video tutawasisitiza watu watolee sadaka hizi biidhnillahi, na Mungu atawalipa. Tufanye jambo hili, umebakia mwezi mmoja tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuwalisha familia 300 ambazo zipo katika buku letu kwa ajili ya sadaka zao, waweze kufunga, waweze kufurahika katika Idi. Nahnu namrahu wa nalabu fil a'yadi, sisi tunacheza tunafurahi katika Idi. Kuna watu hawana nguo, kuna watu hawana cha kuvaa, kuna watu hawana chakula, wanawaza Ramadhani tutafunga nini? Kuna mtu anashindia maji, anafuturu maji, anashindia maji. Tuache hivyo, tusaidiane katika kile ambacho Mungu amekupa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.